Unaangalia Tuos TV. Karibu. Asante.
Yaani mwanangu, haya maisha jinsi yanavyoendaenda, najikuta paka inanipelekea kumkumbuka sana Baba wa Taifa yani.
Ah, Baba wa Taifa Nyerere.
Mm, eh, eh.
Ah.
Ah, zamani nasikia maisha yakuwa hivi kabisa yani aliweka mambo fresh yani fresh. Jinsi alivyokuwa anaweka mambo yani da. Unafikiri
Kwani wewe hapo wewe Nyerere unamjuaje wewe hapo Nyerere? Nyerere ambaye ndo baba wa taifa. Unajua kwa nini wanamuita Nyerere pale baba wa taifa?
Baba wa Taifa amefanya mambo mengi mazuri makubwa.
Mm.
Zamani mambo
Mambo. Wewe naye muongo jamaa wangu ya, wewe muongo ya.
Ah, tatizo wewe mbishi.
Mambo vipi? Wewe umuoni mzee kama vile babangu mimi hapa nyumbani. Sikanunua kiwanja.
Eh?
Sikanunua kiwanja.
Eh? Eh.
Kanganga akatulia, akajenga, akatulia, tukazaliwa sisi. Tukamwita nani yule pale?
Baba yenu yule baba yenu.
Baba, tukamwita sasa tukamwita baba mwenye nyumba. Kwa sababu kajenga nini?
Eh? Nyumba, baba mwenye nyumba.
Kajenga nyumba. Tukamwita nani? Yule pale kwa sababu si Tanzania kubwa.
Ehe.
Akajenga yeye akazungushia ukuta hapa Tanzania.
Mm.
Unajua mipaka ya Tanzania wewe? Kaenda Ruvuma kule kazunguruka, akapita hivi Kigoma, akazunguruka, kaenda Kagera, Ngenge, kapiga ukuta Tanzania, akasema mimi baba.
Sikia wewe mwanangu, mimi sijasoma ila mipaka ya Tanzania.
Eh, atakubisha rafiki yangu. Sasa unakuwaje baba taifa kama hujajenga na wewe hapo? Unakuwaje baba kama hujajenga? Je, jamaa wangu vipi hapo?
Mi baba wa taifa nasikia alikuwa anafanya mambo makubwa zamani, ndio maana maisha ya zamani yalikuwa mazuri.
Mambo ndo nini naye mambo ndo nini ndo nini mambo ndo nini?
Siku hizi maisha ya zamani, siku hizi maisha kama yale ya zamani hakuna. Sasa hizi unaona tunakaa kaa tu vijiweni, hatuna kazi.
Mm. Awe jamaa wangu naye mbishi kweli hapo, wewe mbishi, wewe mbishi.
Angekuwepo yeye baba wa taifa, mambo angekuwa fresh.
Bila kuchana hivyo hapo hadi baba taifa kwa sababu kajenga, hapo baba taifa. Wewe jamaa wangu naye unachanganya bure rafiki yangu.
Hii ngoma draw kweli, nishaamini Waluguru wabishi.
Ah, atajijua mwenyewe lakini mimi najua baba.
Yule jamaa mbishi.
Kwa nini nakuwa mama wa taifa? Unamjua mama wa taifa nani? Na unamjua mama wa taifa?
Mama wa taifa mimi simjui, mimi namjua tu baba wa taifa.
Ah, sasa somuona. Somuona sasa.
Baba wa taifa eh.
Somuona sasa. Mama wa taifa atakuwa mke wake. Kwa sababu nyumbani baba mwenye nyumba nani?
Ah.
Si kama vile babangu, si ndio?
Baba mwenye nyumba. Ehe.
Mama mwenye nyumba. Si mama yangu.
Anakuwa mama mwenye nyumba kweli.
Sasa taifa naye.
Lakini kwa hiyo ndimu ya kwamba Nyerere ndo baba wa taifa la. Ha.
Nyerere baba wa taifa kwa sababu kajenga taifa hili kalizungurushia afa akasema ngenge ngenge taifa hili mimi hapa la kwangu. Naishi mimi na kuwa mimi hapa.
Ila unanipiga kamba mzee.
Mimi sikupigi kamba, mimi nimesoma mimi. Mimi nimesoma mimi hapa, hapo kipindi mimi nasoma yani.
Ila kidogo umenitoa kule kwenye mbumbumbu kwa sababu mimi nilikuwa najua baba wa taifa alifanya mambo makubwa
So wewe tu vijana karibuni wengi, vijana karibuni wengi.
labda alikuwa mcheza mpira hivi, mcheza soka.
Vijana karibuni wengi, karibuni wengi. Karibu, karibu.
Oh, mambo.
Habari zenu.
Ah, karibu hapa.
Ah, watu waliosoma, watu wana elimu zao.
Elimu wapi naye bwana, na elimu wapi?
Karibu.
Eh, wa muulize sasa, bwana
Mambo.
Toka nafika kule nasikia mnabishana kuhusu Nyerere.
muulize swali. Eh.
Kuna nini?
Si ndio? Mimi niko namwambia huyu hapa kwamba Nyerere pale nani? Baba wa taifa. Kafaa kama babangu mimi nyumbani. Yaani kajenga nyumba. Alafu katuzana sisi tukamwita baba kama baba wa taifa. Sasa namwambiaje huyu Nyerere kajenga Tanzania hii, kaizungurushia ukuta, akasema ngenge Tanzania ya kwangu.
Basi na mimi nikawa namwambiaje, baba wa taifa alifanya mambo makubwa zamani, ndio maana wababu zetu hawakuishi kama sisi.
Simuona? Wewe unajuaje?
Umeona?
Nyerere aliitwa baba wa taifa kwa sababu yeye ndo aloikomboa nchi yetu hii ya Tanzania, kuitoa katika mikono ya wakoloni enzi hizo.
Ehe,
Mwongo naye mwongo bwana, mwongo bwana naye mwongo.
umemsikia huyu? Umemsikia?
Na Nyerere unavyosema wewe kwamba baba wa taifa kajenga ukuta,
Amenidanganya sana huyu. Kanipiga ndimu.
Ngenge kazungushia nyumba
Ah
sivyo.
yake, yaani kazungushia
ah ah.
Huyu unamdanganya mwenzako.
Tanzania.
Eh, safi.
Yaani
Nyerere ni baba wa taifa kwa sababu aliikomboa hii nchi yetu, ndio maana ikaitwa Tanzania.
naye mwongo naye bwana wewe hapo.
Eh, huyu sikia.
Atakudanganya, atakufanya mimi sijasoma, mimi nimesoma rafiki yangu.
Lakini hajazungushia ukuta na nchi yetu hii ikawa huru bila ya kumwaga damu.
Huyu kidogo. Kwa sababu mimi nimewahi kufika mpaka Dar es Salaam, ukuta sijawahi kuona.
Mwongo wewe hapo naye.
Sasa nilikuwa nashangaa ukuta.
Sasa Dar es Salaam iko mpakani, Dar es Salaam iko mpakani Dar es Salaam.
Eh? Huyu
Mnavyokaa hapa
Kwanza mpaka Dar es Salaam kuna maji, kuna maji.
ulikuwa unanipiga ndimu wewe, umenipiga sana ndimu.
Anamwitika wewe hapo mwana wewe dada mwanachuo wewe hapo.
Kanipiga, bora umekuja wewe. Huyu.
Wewe mwanachuo, unasoma chuo gani?
Kilimanjaro.
Kilimanjaro.
Eh, safi.
Kilimanjaro. Ah, Kilimanjaro.
Chuo huyu.
Mimi na rafiki yangu naye pale.
Chuo.
Kwa hiyo
Wewe
Kilimanjaro.
sasa msikae mnadanganyana kwamba kuhusu Nyerere alijenga ukuta sijui akazungushia
Waluguru wanasoma Waluguru. Eh, kweli. Kani
Ah,
nini taifa sijui, hapana.
Lubuni ni nkubali, yaani chilako lubuni mimi nkubali.
Amna.
Yaani lubuni.
amenipiga ndimu.
Huyu kaka karibu nini, kabila gani?
Akani Waluguru hao, si unafahamu
Ndio
Mimi
Waluguru na wewe.
maana.
Mluguru ndio, sio vipi je?
Kanipiga ndimu.
Mimi Mluguru wewe vipi jamaa?
Mimi sasa wewe jamaa wabishi nie kweli.
Kwa nini jamani, ila ndio hivyo.
Sawa, wewe dada umesoma.
Nyerere hakuweka ukuta.
Ya, sina mjua naye huyu hapa huyo.
Sawa dada, fresh yani umeniokoa ni.
Huyu hapa naye hajui huyu hapa, ndio maana mimi nampiga tangu kamba tu.
Kimtindo mtindo umenikomboa, amenipiga ndimu huyu jamaa.
Na nakupiga kamba mimi hapo, unajua wapi wewe hapo, unajua wapi?
Kuanzia leo danganyi tena. Yule
Sasa msomi wako kwenye skapita, yupo
ukinidanganya kwa nakufuata msomi. Ukinidanganya wewe boy, nitakuacha bwana.
tena msomi wako yuko tena. Nianzishe mada nyingine afu ngudanganye.
Nitakuacha. Ah, wewe.
Nianzishe.
Unaangalia Tuos TV. Karibu. Asante.